Ninajua umelizwa sana, ninajua umeteseka sana mama, ninajua umelizwa sana, ndiyo maana nimetunga wimbo, ndiyo maana nimetunga wimbo, seme nawe nikutie moyo twende zetu mama, nikutie moyo twende zetu mama. Ninajua umeteseka sana mama, ninajua umelizwa sana, ninajua umeteseka sana mama, ninajua umelizwa sana, ndiyo maana nimetunga wimbo, ndiyo maana nimetunga wimbo, seme nawe nikutie moyo twende zetu mama, nikutie moyo twende zetu mama. Hey. Tatizo la kukosa mtoto linauma mno, tatizo la kukosa mtoto linauma mno, hasa pale ndugu wameo wanainuka na kusema ufai, linauma mno, hasa pale ndugu wameo wanainuka na kusema ufai, linauma mno. Lakini mimi nimekuja, nimeweka wimbo huu nikutie moyo twende mama. Lakini mimi nimekuja, nimeweka wimbo huu nikutie moyo twende mama. Watoto waliyetasa ni wengi, ndiyo maana nimetunga wimbo, sema ndiyo maana, ndiyo maana nimetunga wimbo, ndugu zangu, ndiyo maana, ndiyo maana nimetunga wimbo, ninasema ndiyo maana, ndiyo maana nimetunga wimbo, Seme nawe nikutie moyo twende zetu mama, mimi nikutie moyo, nikutie moyo twende zetu mama, bado nikutie moyo, nikutie moyo twende zetu mama, ndugu zangu ntie moyo, nikutie moyo twende zetu mama. Kweli umeteseka, kweli umeumizwa, lakini waliokuumiza ni ndugu zako wa karibu, ni watu uliowategemea kuwa wangekusaidia, lakini wamegeuka kuwa kilio kwako. Umefikia hatua umekata tamaa, umeona hakuna haja ya kuendelea kuishi. Umefikia hatua umeona hata kama ni kuishi maisha unayoishi yatosha. Lakini nimekuja tena kupitia wimbo huu nikutie moyo, nikwambie Mungu wetu bado anaishi. Mungu yupo, Mungu anatenda kazi. Umefikia hatua umechoka. Watu wanapotoa shuhuda, wengine wanasema wamefunguliwa, wengine wanasema wamebarikiwa, unaumia ndani ya moyo wako. Unajiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini mimi nimeomba sifunguliwi? Kwa nini mimi nimeomba sibarikiwi kama wengine wanaotoa shuhuda zao? Umefikia hatua umechoka. Lakini nimekuja tena nikikwambia uimbe na mimi chorus hii, mwambie Mungu, nimechoka kusikiliza shuhuda za watu wengine, na mimi ninataka unitendee nikashuhudie. Mwambie Mungu, nimechoka, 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 nimechoka. Twende.
Nimechoka kusikiliza wengine wakishuhudia, nami leo ninataka nami nikashuhudie, nione nami raha kidogo.
Imba tena, mwambie Mungu nione raha,
nione nami raha kidogo.
Rudia tena, mwambie Mungu nimechoka, nimechoka,
nimechoka kusikiliza wengine wakishuhudia, nami leo ninataka nami nikashuhudie, nione nami raha kidogo.
ndio ndio
Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni kimbilio na msaada wakati wa shida, na msaada wakati wa shida. Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni kimbilio na msaada wakati wa shida, na msaada wakati wa shida. Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni kimbilio na
Na kukesha. Dumuni sana katika kuomba na kukesha. Dumuni sana katika kuomba na kukesha.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba.
Kwako e Bwana mazao uliyoyapata kwa ajili kutokana na kifo chako. Tumesimama na zaka malimbuko mikononi mwetu. Tumesimama na dhabihu sadaka tuliyoitoa wakati tuliposimama kutoa matoleo. Mungu mwema sana, unayetutakia mema siku zote, kila itwapo leo, wema wako huo ulioutoa msalabani ushuke katikati ya maisha yetu kupitia sadaka hii. Bariki afya ya kila mmoja, kipato chake, bariki hali yake ya kiroho na kuabudu kwake, lakini pia ubariki baada ya leo kwa mkono wako ulionyoshwa, ukamguse kila mmoja aliyesimama kukutolea, atoke katika madhabahu kwa amani na kifua mbele, kama vile ambavyo Habili alitoka kwenye chombo cha matoleo akiwa amejaa baraka na neema. Mungu wa uzima, kama vile sadaka ya Yesu Kristo aliyoitoa pale msalabani na kufa na kufufuka, tukatoka na neema ya kutoa pepo kupitia jina hilo, maana lilipitishwa kila mahali, lakini likapata kushinda. Bariki kanisa lako e Bwana, na ubariki matoleo haya, na ubariki kila mmoja atoke hapa akiwa amejaa baraka na nguvu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, ulithibitishe neno lako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Shangilia Bwana kwa makofi ya nguvu, shangilia, shangilia, shangilia. Wakina mama vigelegele, wanaume miruzi.
Baba mwema, tunasimama mbele zako tena katika asubuhi na mchana wa leo kwa ajili ya neno lako. Mungu, wewe una kinywa, huwa unanena na kusema. Katika uumbaji wako ulisema na ikawa. Mungu, useme katika siku njema ya leo, na iwe kama unavyosema tunapokuwa nyumbani mwako. Mafuta yako matakatifu uyamimine katikati ya ibada ya leo, ili kila mmoja aguswe na kila atakayesikia popote pale alipo aguswe na kubarikiwa. Mungu uliye mwema na mwaminifu, na kushukuru na kulitukuza jina lako kupitia jina la Yesu, amen. Naitwa mchungaji na askofu Mathias Lukanda wa kanisa hili la EAGT, na tuko hapa Lamadi, lango la mbinguni. Somo ambalo tutajifunza leo, uandike somo letu linasema kanuni anayoitumia Mungu kwa watu kuingia mbinguni. Kanuni anayoitumia Mungu kwa watu katika utaratibu wa kuingia mbinguni. Nirudie tena mara ya mwisho. Kanuni anayoitumia Mungu kwa watu au kwa wanadamu kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kawaida ya ulimwengu huu tulio nao, maana ulimwengu huu nao una kawaida yake, lakini Mungu naye ana kawaida yake. Katika kawaida ya huu ulimwengu tulio nao, kila mwanadamu aliyezaliwa hapa duniani huwa anapenda sana kutiwa moyo. Anapenda sana kutiwa moyo na kupewa neno la faraja, hasa anapokuwa na matatizo. Mtu hufurahi sana anapoona watu wanamtia moyo, wanampa neno la faraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimekuwa nikiona hata kabla sijaokoka, mara nyingi misiba inapotokea popote pale duniani, inapotokea kwa wale waliofiwa na wale waliofika pale, huwa wanapenda kusikia maneno ya kutiwa moyo. Kwa hiyo nikawa nasikia hata watu wanaposimama wanaweza kusema kwamba Mungu amweke mahala pema peponi. Neno hilo linatia faraja kwa kweli katika hali ya kawaida ya ulimwengu. Hata wale waliofiwa wanakuwa wanajisikia kwamba kumbe huyu mtu wetu ameenda kulazwa mahala pema wapi? Toa sauti. Pema wapi? Peponi. Kwa maneno hayo ya watu, kwa kuwa wametamka watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikawa najiuliza maswali mengi sana kwamba hivi Mungu yeye ana kanuni gani aliyoiweka yeye ya utaratibu wa watu kwenda mahala pema peponi ama mbinguni? Yeye ameweka kanuni ipi? Nilikuwa nikijiuliza maswali mengi siku nyingi huko nyuma, na nikaanza kutafiti. Na utafiti niliofanya, unapotafiti mambo ya kimungu huwa tunatafiti kwa maeneo mawili. Sema amen. Yesu asifiwe sana. Unapofanya utafiti katika mambo ya kimungu, tunatafiti kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, tunatafiti kutokana na ulimwengu huu, jinsi ulivyo, jinsi ulivyokaa. Unaona matukio ambayo yanatokea, unaweza kuanza kutafiti inakuwaje, huu ulimwengu ulitokea wapi, ilikuwaje, nani hasa aliyehusika. Unaona, kwa hiyo tunatafiti kutokana na ulimwengu huu ulivyo ili kujua kwamba ulitoka wapi. Hivyo ndivyo watu wengi wanakuwa wanatafiti. Lakini pia sehemu ya pili, kwa sababu nimekuambia kuna sehemu mbili ambazo tunafanya utafiti. Sehemu ya pili tunatafiti kutokana na kitabu cha Mungu ambacho kinaitwa Biblia. Hebu sema Biblia. Sema tena Biblia. Kwenye Biblia kuna baadhi ya maneno ambayo Mungu aliyaweka wazi. Waandishi wengine hususan Kumbukumbu la Torati linasema mambo ya asili ni ya Bwana, lakini yale ambayo Mungu ameyaweka wazi hayo ni yetu sisi na watoto wetu.
Ili tupate kujua na kuyatenda. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa hiyo kati ya mambo yaliyowekwa wazi kwenye Biblia, nilipoanza kutafiti ili kujua kwamba Mungu anatumia kanuni ipi, kati ya mambo yaliyowekwa wazi sana ni mambo ya wanadamu au watu katika safari yao ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipotafiti nikagundua kuna awamu tano za mtu au za watu kwenda mbinguni. Nilipotafiti nikagundua kwamba kuna awamu tano. Hebu mwambie jirani yako, mchungaji alipotafiti akagundua kuna awamu tano za watu kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nipungie mkono wako hivi, halafu mshangilie Bwana Mungu kwa makofi. Kwa hiyo katika utafiti wangu nikagundua kuwa katika kanuni aliyoiweka Mungu ya watu kwenda mbinguni, watu ambao wako hapa duniani, unaona, watu ambao wanakubali kutubu na kuokoka, nikagundua kuwa kuna awamu tano za watu kwenda mbinguni. Na hizi awamu tano zimegawanyika katika makundi mawili. Hizi awamu tano zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza au awamu ya kwanza ni ya watu kuanza kuingia mbinguni wakati bado wanaishi hapa duniani. Hiyo awamu ya kwanza. Nirudie tena, katika utafiti wangu nikagundua kuwa Mungu ameweka utaratibu, ameweka kanuni kwamba kuna awamu tano zilizowekwa na Mungu za mtu au watu kuingia mbinguni. Na hizi awamu tano zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ambalo ndilo linawakilisha awamu ya kwanza ya watu kuingia mbinguni, lenyewe lina mambo manne. Ina mambo manne. Kundi la pili lenyewe linabaki na awamu moja ya watu kwenda mbinguni. Kulingana na muda wangu sitaweza kufundisha yote, lakini nitakufundisha mambo ya muhimu sana ambayo utasikia na kuelewa katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tusome katika kitabu cha Luka sura ile ya 10. Luka sura ile ya 10. Mstari ule wa 17 halafu hadi ule mstari wa 20. Kitabu cha Luka sura ile ya 10 halafu ule mstari wa 17 hadi ule mstari wa 20. Halafu nisikilize vizuri sana Biblia inavyosema. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, hawa ni wanafunzi waliporudi kutoka kula alikowatuma wawili wawili kwenda kuhubiri. Hawa wanafunzi 70. Wakati waliporudi wakakaa pamoja na Bwana wao ambaye ndiye Bwana Yesu, wakaanza kumweleza maneno yafuatayo. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akishuka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu Majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaanza kujifunza awamu ya kwanza ya watu kuingia mbinguni. Namba 1, uandike, mtu anapotubu na kuokoka na kuacha dhambi zilizopo hapa duniani, jina lake linaandikwa mbinguni katika kitabu cha uzima. Kwa sababu hiyo ni awamu ya kwanza ya mtu kuanza kuingia mbinguni. Maana yake lile jina la huyo mtu linaingia mbinguni na linatunzwa vizuri sana katika kitabu cha uzima. Maana yake kitabu ambacho hakiwezi kikapotea wala kuchakaa, maana ni cha uzima, kina uzima. Sema amen. Sema tena amen. Hiyo ni namba 1, lakini pia ndiyo awamu ya kwanza ya mtu au watu kuanza kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema tena amen. Hapa tuliposoma ni wanafunzi wa Yesu, wanafunzi 70. Tunapojifunza wanafunzi wa Yesu, watu tunasema Yesu alikuwa na wale wanafunzi 12, lakini alikuwa nao wengine. Maana hapa inasema ndipo wale 70 waliporudi. Hawa walikuwa 70. Utofauti wa wale 12 na hawa 70 ni kwamba wale 12 alipowachagua wao walianza kutembea naye siku zote za maisha yake. Kwa hiyo waliacha familia zao. Pengine anapopumzika mara chache sana wanaenda kutazama familia zao, kuangalia na kuwasalimia wanaishije. Katika hali ya kawaida ilikuwa ni kazi ngumu. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Maana baba unamuona pengine mara chache sana kuja kuona familia yake. Na kwa nini Yesu alifanya hivyo? Alifanya hivyo kwa sababu kuu moja, kwamba hawa 12, kwa sababu atakapokufa na kufufuka halafu na kwenda mbinguni, atawaacha wasimame kwa habari ya kueneza Injili, kwa kuwa walihubiri yale walioyaona na yale walioyasikia kutoka kwa Yesu. Ilibidi watembee naye siku zote ili kusikia, halafu na kuona, halafu namba 3, ili waandike kile walichokiona kwa macho yao na kile walichokisikia kwa masikio yao. Kwa sababu hiyo ilibidi sasa atembee nao siku zote wakati anaishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale 70 ni wanafunzi, alikuwa na wanafunzi wengine ambao wao waliruhusiwa kumfuata kwa muda, halafu wakati mwingine wanaenda kwenye shughuli zao, lakini na wao ni wanafunzi. Ni sawa na kusema, na mpaka leo kuna mchungaji. Sasa mchungaji yeye anajitoa zaidi kwa ajili ya kazi ya Mungu kuliko mshirika. Wewe siku zingine unaweza ukaenda kwenye biashara zako.